Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko,
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa Nguliwe na ubarikiwe.
Somo letu fupi lina kichwa kinachosema agano la miungu ya kigeni inayotumika kufunga nyota ya hatima. Agano la miungu ya kigeni inayotumika kufunga nyota ya hatima.
Yes.
Na msomaji wa Biblia atatusomea kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 31:16 na Waamuzi sura ya 10 na mstari wa 16.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 na mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akamwambia Musa, angalia.
Ndiyo. Angalia.
Nitarudia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako,
Wewe utalala na baba zako,
na watu hawa wataondoka,
na hawa watu wataondoka,
wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni,
wataifata kwa kufanya na ukahaba na miungu ya kigeni
ya watu ya nchi waiendeao kuwa kati yao.
Ndiyo.
Nao wataniacha mimi, na kulivunja agano langu nililofanya nao.
Nao wataniacha mimi, na kulivunja agano langu ambalo nimefanya nao.
Yes.
Tuendelee Waamuzi sura ya 10 na mstari wa 16.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 na mstari wa 16. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao.
Ndiyo.
Nao wakamtumikia Bwana. Na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana. Leo tunashughulika na agano la miungu.
Amina.
Miungu inayotunza maagano yanayosababisha kufungwa kwa nyota za watu, za hatima zao.
Amina. Amen. Amina.
Na kwa sababu hiyo yanatokea matukio ya kigeni.
Ndio.
Kwa sababu miungu yenyewe ni miungu ya kigeni.
Amen.
Mwenyezi Mungu anamtahadharisha Musa.
Amen.
Anamwambia, wewe muda wako wa kufa utakapotimia, wana wa Israeli wataniacha na kuambatana na miungu ya kigeni.
Ndio. Amen. Amen.
Na kwa sababu hiyo katika maisha yao yataanza kutokea matukio ya kigeni.
Amina.
Kufatana na miungu ya kigeni walioifuata.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Na miungu hii ina majina yake.
Amen.
Kitabu kile cha Amosi sura ile ya 5 na mstari wa 26 na Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 43.
Kitabu cha Amosi sura ya 5 na mstari wa 26, ninasoma kwa jina lake Yesu. Naam.
Naam.
Mtamchukua Sikuthi, mfalme wenu, na Kiuni sanamu zenu,
Mtamchukua Sikuthi mfalme wenu, na Kiuni sanamu zenu,
nyota ya Mungu wenu,
nyota ya Mungu wenu
mliojifanyizia wenyewe,
ambao mmejifanyizia wenyewe.
Yes.
Miungu hii ya kigeni,
Amen.
Ni miungu ya sanamu ambayo inaitwa kiuni.
Amina. Yes.
Kiuni.
Yes.
Sanamu siku zote haiwezi kugeuka kuwa Mungu.
Ndio. Amen.
Sanamu siku zote haina mafanikio.
Yes. Amen.
Sanamu haiwezi kufanya kazi.
Amina.
Sanamu haiko active.
Amen.
Ni kinyago kilichochongwa.
Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Tusome Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 43, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nanyi mlichukua hema ya Moleki
Mlichukua hema ya Moleki
na nyota za mungu wenu Refani,
na nyota za mungu wenu Refani,
sanamu mlizozifanya ili kuziabudu.
sanamu mlizozifanya ili kuziabudu.
Yes. Nami nitawahamisha mwende mbali kupita Babeli.
Na mimi nitawahamisha muende mbali kupita nini?
Babeli.
Kupita Babeli. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Miungu hii ya sanamu.
Amen.
Sanamu inachongwa, haijichongi.
Amen. Yes.
Kati ya sanamu na anayechonga, nani mwenye uwezo? Ni anayechonga sanamu.
Amina.
Sanamu ni kinyago kilichoganda.
Amen.
Kimechongwa aidha kupitia mawe, au kimechongwa aidha kupitia miti, au kimeundwa kwa udongo.
Ndio. Amen. Amina.
Hakiwezi kugeuka tena chenyewe kikaunda sanamu zingine, au kikaumba watu, au kikageuka kuabudiwa.
Amen. Amina. Ndio.
Hivi ni vinyago maalum ambavyo zimegeuka kuwa mitego na tanzi kwenye maisha ya watu.
Amen. Amina.
Imenasa nyota zao.
Ndio.
Na unapoona maisha yako hakuna kinachoendelea, hakuna kinachofanikiwa, ujue umefungwa na hii miungu ya sanamu.
Amen. Amina. Amina.
Kwa sababu sanamu nyota ya kihuni, ambaye kihuni ni hii miungu ya sanamu.
Amen.
Manake ni nyota, tafsiri ya nyota ni hatima, au hatimaye utakavyokuwa baadaye, utakavyoishia,
Amina. Amen. Amina. Ndio.
hatima yako.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sanamu imeishia kuwa sanamu, haiwezi kufanya kitu kingine.
Amen. Amina.
Ukiiweka mahali sharti uje tena uichukue, uihamishe, uipeleke mahali pengine.
Amen.
Haiwezi kutoka kwenda kulia wala kushoto, kwenda mbele wala kurudi nyuma.
Amen.
Ni kinyago.
Amina.
Sasa unapoambiwa una nyota ya kihuni, nyota ya sanamu, kadiri sanamu ilivyoishia, mipaka ya sanamu, asili ya sanamu ndio inageuka kuwa asili ya maisha yako.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen.
Kuna watu kwenye maisha wamesimama kama sanamu.
Amen.
Hakuna kazi inayofanyika, hakuna matokeo wanayoyapata, hakuna baraka wanazozipata, wala maendeleo wala mafanikio kwenye maisha yao.
Amina. Amen. Yes.
Wameganda. Wakiingia kwenye elimu wanabakia kuwa sanamu, wakiingia kwa namna zote wanabaki kuwa sanamu, kwa sababu sanamu haijiwezi.
Yes. Amina. Amen. Yes.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Sanamu haijiwezi.
Ndio.
Sanamu hatima yake ni sanamu, ni kinyago.
Amen.
Ndio maana hakuna matokeo zaidi ya sanamu kwenye maisha yako.
Amen.
Leo tunaenda kuing'oa ing'oke, ikuachie, na wewe uanze kuelekea kwenye hatima yako iliyokusudiwa na Mungu mwenyewe.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Miungu hii ya sanamu inatengenezwa kuzimu.
Yes.
Mithali sura ile ya 9 na mstari wa 18.
Kitabu cha Mithali sura ya 9 na mstari wake wa 18, ninasoma kwa jina lake Yesu. Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni Kitabu cha Mithali sura ya 9 na mstari wa 18, ninarudi kwa jina lake Yesu.
Rudi tena.
Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni.
Wafu wako humo, ndiyo, Wageni wake wako wapi?
Kuzimuni.
Wako chini kuzimuni.
Yes.
Wageni hawa ni akina nani?
Amen.
Ni matukio ya kigeni ambayo yamekusudia kutengenezwa kwenye maisha yako.
Amina.
Na yanatengenezwa kuzimu.
Amina.
Kuna watu wanashangaa hatima zao zinaambatana na matukio mabaya
kabisa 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 kabisa. Yes.
Kila wanachogusa hakiendi.
Hakiendi.
Na unajiuliza ni na nini?
Ni nani? Yes.
Kumbe wamewageuza kuwa na hatima za sanamu.
Tayari. Yes. Yes.
Kadiri sanamu haijiwezi. Kadiri sanamu haiwezi kupiga hatua.
Ndio.
Kadiri ambavyo sanamu haina uwezo, inabaki kuwa kisanamu. Ndivyo maisha yako, hata ufanye kazi kwa kiwango gani, utarudia kuwa sanamu.
Amen. Yes.
Hata ukiajiriwa, utarudia kufanana siku utakapofukuzwa kazi.
Amen.
Au siku ambapo utakapostaafu.
Ndio.
Maisha yako yatarudi kufanana na wale hata hawakusoma wala hawakuwahi kufanya kazi.
Amen.
Kwa sababu mmetengenezewa hatima ya sanamu.
Amina. Yes.
Miungu hii ya sanamu ndio inayotunza maagano.
Amen.
Kwamba familia hii hawapaswi kwenda mbali zaidi ya hapa.
Amina.
Familia hii haipaswi kuwa na kiwango cha juu cha kumiliki.
Amen.
Kiwango cha juu cha kupata.
Amina.
Ni matukio ya kisanamu.
Amen.
Hata hapa ibadani, angalia ulivyokaa kama sanamu, hakuna amina wala hakuna makofi.
Amen.
Wala hakuna vigelegele, umeganda kama sanamu. Hey. Kwa sababu kuna nyota ya sanamu imefungwa kwenye maisha yako. Hey. Leo inang'oka na kukuachia. Itake isitake. Hebu ruka juu, sema achia. Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa. Naitwa Azizi Yunus Wawesi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuja madhabahuni hapa, miguu yangu ilikuwa inavimba.
Kwamba ulikuwa unasumbuliwa na tatizo la miguu.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la miguu, ilikuwa inavimba, siwezi kuvaa kiatu kama hiki wala suruali kama hii.
Na miguu imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda kama miaka 2.
Sawa.
Baada ya kushiriki ibada za hapa na kununua vifaa vya kiroho, nashukuru Mungu nimeweza kupona.
Na unavaa na viatu kama tunavyokuona. Umepona kabisa.
Kabisa.
Inua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Piga tena na vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa majina naitwa Erasto tokea Mbeya. Nina shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza?
Shuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu kwa muda wa miaka 10 nilikuwa na tatizo la pumu ya wakati wa mvua, yani ule mwezi wa 3 na wa 4 na wa 5.
Mwezi wa 3, wa 4 mpaka wa 5.
Mpaka wa 5. Na mwaka jana nilikuja hapa. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nashindwa kufika hata ibadani. Lakini niliwahi kupimwa na daktari Muhimbili mwaka ule wa 2014.
Akaniambia hii ni pumu ya mazingira, kwa sababu mimi natokea mkoa wa Njombe wenye mvua nyingi na baridi nyingi.
Sawa.
Sikuwahi kuumwa pumu, wala kwenye ukoo wetu hatuna magonjwa hayo. Kwa hiyo nikawa nashangaa sana. Na baada ya hapo nikawa nimeondoka kwenda kufanya kazi ya Mungu Mbeya. Nimeishi huko, sijawahi kuumwa. Sasa juzi wakati nakuja nilipata dharura moja. Kifupi nilipokuja hapa, mama akaniambia unaendaje msimu huu? Nikasema basi kama Yesu ana msimu wa kunisaidia au wa kutonisaidia, mimi naenda, naamini Yesu ataniponya.
Sawa.
Na kwa sababu mahali ninapokwenda kufika ni kwenye mahali sahihi, ambapo nimeona nguvu ya Mungu mara kwa mara nikitembelea.
Ndio, Sawa.
Watu wakifunguliwa.
Sasa
Kwa hiyo nilipofika hapa siku ya Jumanne, nikajiungamanisha na ibada na nikawa nimeazimia moyoni mwangu kwamba sitashinda hata mara moja kwenye ibada.
Ndio,
Na kila Roho Mtakatifu alichoelekeza madhabahuni nilikuwa tayari kukifanya.
Sasa baada ya maombi, sasa
Kwa hiyo baada ya maombi haya, kuanzia Ijumaa juzi, tuseme kuanzia nilipoingia hiyo Jumanne, maana ni wiki ya pili sasa.
Ndio.
Nimepona kabisa, wala sisikii hali yoyote.
Na uko mzima kabisa.
Na juzi hali ya hewa ya kimbunga cha Hidaya haijafanya chochote.
Hakuna tatizo lolote tena.
Kwa hiyo Mungu amenisaidia, ni mzima kabisa.
Mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Napenda kumshuhudia mamangu mzazi akiwa mkoani ni anasumbuliwa na pressure kwa muda wa miaka 6. Baada ya hapo
Alikuwa anasumbuliwa na pressure kwa miaka 6.
Kwa miaka 6 akawa anahudhuria hospitalini kuchukua dawa baada ya kila wiki.
Baada sasa ya maombi ni nini Yesu amefanya?
Baada ya maombi amekuja huku kwa ajili ya matibabu. Amekuja Jumapili kushiriki ibada hapa, tukanunua na vifaa vya kiroho pale. Alivyotumia Jumanne anapima, anaambiwa yuko sawa kabisa.
Pressure imetoweka.
Pressure iko sawa. Imetoweka.
Kapona kabisa.
Kapona kabisa.
Inua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita Maximilian.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza nilikuwa na dada yangu, alikuwa ni mjamzito.
Sawa.
Alipata uchungu kipindi cha wiki 2 bila kujifungua.
Sawa.
Baada ya kuja hapa nikamuungamanisha na maombi, nikavuka naye kwenye mto wa moto. Siku hiyo kesho yake alijifungua salama.
Kajifungua salama kabisa. Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili, toka mwaka 2021 mwezi wa 11.
Sawa.
Nilianza kuumwa tumbo. Baada ya kwenda hospitalini nikapimwa, nikakuta nina uvimbe. Wakataka kunifanyia operesheni, lakini nikawa
Kwamba ukaambiwa sasa una uvimbe.
Ndio.
Uvimbe ulikuwa sehemu gani?
Kwenye kizazi.
Kwamba ukaambiwa una uvimbe kwenye kizazi.
Ndio. Wakataka kunifanyia operesheni lakini mimi nilikataa.
Baada sasa ya kufika hapa na maombi, nini Yesu amekutendea?
Baada ya kufika hapa nilikuwa nasumbuliwa na kansa na PID.
Aha, kwa maana yake ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Ambao ulipelekea kuwa na kansa.
Ndio.
Kwa ulipopimwa ukaambiwa kwamba pia una kansa ya kizazi.
Ndio.
Kwa muda gani umesema ilikusumbua?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Sasa baada ya kufika madhabahuni kwa maombi ya kuhani, nini Yesu ametenda?
Nilipofika hapa kanisani, kuhani alinitolea unabii
kwamba katikati ya ibada ndio umefika ibada yako ya kwanza kwa nakuita hapa mbele.
Ndio. Baada ya hapo nikaenda kucheka.
Baada sasa ya maombi ndio ukaenda kupima tena.
Nikakuta niko salama.
Uvimbe kupona kabisa. Hey, sielewi ni kwa nini bado unakaa kiti, una raha gani kukaa kwenye kiti? Mtukuze Mungu aketie katika sifa za watu wake. Hey, na wewe amalize matatizo yote sugu uliyokuja nayo yote. Ruka juu, sema malizika. Sema kila pando, tatizo sugu lililopandwa kwenye maisha yako kupitia ibada ya leo, ruka juu, sema ng'oka. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu Kristo wa ngome hii yenye nguvu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salvina Fabiani, Nimekuja kutoa ushuhuda mmoja ambaye ni wa babangu mzazi.
Sawa.
Anaitwa Fabian Nathanaeli.
Ndio.
Babangu alikuwa anaumwa kichaa. Hakuna daktari aliyeweza kutibu ugonjwa wake.
Babako alikuwa anasumbuliwa na kichaa.
Ndio.
Na kichaa kimemsumbua kwa muda gani?
Yaani alianza kuumwa baada ya miezi miwili. Ghafla akalipuka ni kichaa na vua nguo.
Hakuna daktari anayemweza
Aliyeweza kutibu ugonjwa wake.
Mmezunguka pote, imeshindikana.
Alilazwa hospitali akarudishwa nyumbani. Wakasema madaktari hatuwezi, naomba mrudi naye nyumbani.
Sawa.
Juzi ibada ya masali ya Mwambani.
Kwa hiyo sasa baada ya kushindwa poto kama kuja Ngomeni.
Nikaja Ngomeni Simu hali ni mbaya, babangu anavua nguo, utupu wake unaonyeka.
ibada ya sali ya Mwambani. Alikuwa yuko wapi?
Alikuwa Morogoro, kijiji cha Mgeta.
Baada sasa ya kupigiwa simu kwamba hali ya baba ni mbaya, ukaamua kuja Ngomeni.
Nikaja Ngomeni.
Sawa.
Kuja kupata asali yenye nguvu ya kuanza na ya kumaliza.
Ndio.
Nilipofika kijijini nilikuwa na nguvu ya kutosha.
Sawa.
Nikafika ndani chumbani. Nililia kwa uchungu mkubwa baba.
Kwamba hapo baba ni wa kufungwa kabisa.
Yaani hajulikani. Mwili umekauka. Anaongea majoka yanamtambaa. Mijusi inamtambaa.
Ngoja, yaani ndo anasema anaona au naiona moja kwa moja.
Yeye ndo anaongea
kwamba akili imeruka kabisa. Sawa.
Nikawa na nguvu ya kubeba ile chumvi iliyochanganywa na udongo.
Ulitoka na ile chumvi iliyochanganywa na udongo.
Ndio. Nikaenda nayo makaburini nikiwa na nguvu kuu.
Sawa.
Nikapanda kwenye makaburi kuwazika ile mizimu.
Kumwaga sasa ile chumvi pamoja na udongo.
Ndio. Niliporudi nyumbani nikamnywesha baba mafuta ya fichua fichua, nikampa na maji
ya uponyaji sasa.
Ya uponyaji, mfuniko mwekundu.
Sawa.
Nikatoka nje na mafuta yangu ya fichua fichua pamoja na maji meupe. Nikazunguka nyumba yote nikimwagia.
Sawa.
Nikizingira ile nyumba, Yesu asimame hapo. Asitokee hata adui.
Nini kimetokea?
Baada ya kuingia ndani, baba aliomba chakula ale.
Yeye mwenyewe. Unangoja nini wewe? Ruka juu, shangilia Yesu kwa makofi mazito. Chapa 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 chapa. Makofi yako ni machache, vigelegele ni vichache. Sema amina.
Mtu ambaye alikuwa hajiwezi kabisa ni kichaa.
Kabisa.
Anaomba chakula mwenyewe.
Nikampa chakula, akala mkate mzima na vikombe viwili vya chai. Akapata usingizi akalala.
Sawa.
Baada ya kuamka akasema, mwanangu, naomba nipeleke kwa kuhani Musa.
Peleke ngome ya Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, aliyenitoa kwenye minyororo ya watesi, aliyenitoa kwenye mikono ya wageni. Hata wewe leo utatolewa kwenye mikono ya wageni na utakuwa huru kweli kweli. Utakuja na lugha mpya. Ruka juu, sema napokea.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko. Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana. Funguliwe na ubarikiwe.